And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Give it up for my man. The only liar in this platform. The only liar. Yani, this is the only liar. Katika mtu anayedanganya kuliko wote ni huyu baba. Ni muongo. Ila tunampenda hivi hivi na uongo wake. Give it up for Konkara!
Yeah. Mambo vipi, ladies and gentlemen? Unajua ukifeli form 4 mzazi anakuwa kuamini sana. Kwanza form 4 ukipata 4 mzazi anaweza akaongea nawe vizuri tu. Ila ukipata 0 anakuwa anaongea kama anaongea na mtu mzima mwenzake. Kwanza mbaya zaidi ikitokea tangazo la chuo afu uko na mzazi afu itaje marks ambazo wewe hauna. Wanasema ili kujiunga na chuo chetu uwe na D moja. Afu una sifuri hivi. Hapo ndo mzazi anasema wewe umejipangaje mwenzetu? Kwa mfano mtoto wa mjomba alipata D moja. Alafu cheti akakifanyia lamination. Mjomba akasema wewe amalizika na matokeo nini huyu? Na mimi natokea Gongo la Mboto by the way. Gongo la Mboto kuna Masai fulani hivi wanauza dawa. Kuna dawa moja inaitwa kiboko ya Mwajuma. Sasa najiuliza kwa nini Mwajuma? Hiyo dawa kwanza si wale mshauri vipi mjomba? Mjomba akavuta ile dawa mwanangu. Na ukipiga ile dawa lazima unakuwa kiwasha. Mjomba akavuta ile dawa hadi yuko njiani. Alafu unapiga kijiko kimoja akachapa kichupa. Ante anapiga simu anasema nitakuja kesho jioni. Sasa mimi sijasaruka, mjomba anazura sebleni tu mara kupatie friji. Mjomba anabusu friji. Nikasema sasa kabaka freezer huyu mbwa huyu. Mimi zamani mjomba wangu amekufungua kanisa Chunya. Chunya kuna mtaa mmoja amesema hatutaki kanisa. Wachawi hao. Mjomba akasema eti aliitwa. Tukasema kama uliitwa twende. Mjomba akafungua chechi. Wiki ya kwanza ya pili anaambia hivi siwezi kufanya kazi nyingine mjini huko. Awalewi cha mchungaji wakaruka naye. Mpaka leo mjomba anapiga debe. Unajua kwenye maisha sometime narudi kwenye form 4. Unajua Mbeya kuna katabia fulani hivi. Mbeya wengi wanaofeli form 4 wanakimbilia kwenye kusajili line. Si na mikoa mingine. Unajua ukifeli form 4 unakuwa makini kwamba usionekane hauko serious na maisha. Alafu na story ni moja, waliofeli form 4 wanadisi wale wa form 5 wale. Utasikia form 5 ni kupoteza muda tu. Miaka miwili mpaka form 6. Sasa form 4 si nakujaga hapa. Unajua kuna wale ndugu wanajifanyaga ndio wanakujali wale. Wanasema angepata D mbili tungemtafutia kazi kwenye sensa huyo. Alafu unajua una D moja hapo. Mimi darasani nilikuwa na akili sana. Mimi nilisoma science. Form 4 O level lakini sio form 4. Unajua ukisema O level unaonekana ndio umeendelea sana. Ila form 4 unaonekana waki. Sasa walikuwa wanaita Dr. Konkara. Nilipofeli wakaanza kuita doctor, wakaanza kuniita blaza. Alafu siku wale ukifeli form 4 unakuwa maarufu mtaani ukipata sifuri. Hata kama mtu akujui anasema yule dogo yule. Wanasema wapi? Huyu alipata zero yule dogo yule. Unajua pia hii kazi ya kuchekesha mimi na yani mpaka wakati mgumu kwenye kutambulishwa kwa wageni. Na blaza yangu anaitwa Gwamaka ni mwalimu. Maza anaambia wageni Gwamaka ni mwalimu. Wakifika kwangu wanasema huyo ngoja aje aseme mwenyewe. Hebu sema baba. Thank you, that was my time.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.